Katika siku ya Ijumaa pana saa ya kujibiwa dua, asa tukinyosha mikono yetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati hunu, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndio saatul ijaba. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atakabalie tauba zetu, atukidhie haja zetu, azistiri aibu zetu, awapate shifa na dawa ya haraka isochelewa wagonjwa wetu, awarahamu na ayakundue makaburi ya maiti zetu, ayafanya makaburi yao ya raudha min riyadhil janna, wala siyajalie hufra min hufari niran. Na sisi tulioko nyuma yao Mwenyezi Mungu aturuzuku husna alkhitam. Na tukihusisha hasa katika dua hizi kuwaombea ndugu zetu mujahidina walioko Asqalan Gaza, waliopatiwa bishara na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema khairu ribatikum Asqalan, bora wa jihadi yenu ni ile kule inayopiganwa Asqalan ambayo ni maeneo ya Gaza. Katika hadithi zilizothubutu miongoni mwa walionukuu ni alimamu Ahmad na wengineo katika ulama wa ilmu alhadith. Mwenyezi Mungu awanusuru, awaangamize, awatokomeze Mayahudi na wasaidizi wao Masahayuni na wanaowasaidia na wanaowaunga mkono. Mwenyezi Mungu awanusuru Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafundishwi namna ya kuwafanya. Ikiwa hakuwaandikia ni wenye kuongoka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi. Ikiwa hakushindwa na ashabul fil na Irama dhatil imad na kina Fir'auna dhil autad na kina Haman na kina Qarun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na lolote. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie faraj kwa wao, awatakabalie shuhadai wao, na awapatie subra na awapatie himma katika mapambano mashujaa wao na wapiganaji wao. Na sisi tulioko huko ambao hatuwezi kuwa na wao kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie dua zetu hizi, iwe ni sababu ya mashambulizi yao kuwashambulia maadui zao, yawe ni mashambulizi ambayo yatasibu hayatokosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afilishe na azifanye zisifanye kazi silaha za maadui wao, birahmatika ya arhamar rahimin.